Umeshawahi kumwona mzee Dalali akicheza? Field Marshal Hassan Dalali, mwasisi wa Simba Day, pia aligundua uwanja wa Bunju Complex, uwanja ambao anautumia Simba kwa mazoezi, anaitwa Hassan Dalali. Sasa leo ninao habari njema sana kwako wewe. Mimi naitwa Latan Abdulaziz. Nataka nikuoneshe kwa namna gani Field Marshal, mwenyekiti wazee, mashabiki wazee katika klabu ya Simba Sports Club, yani kamati ya wazee wote unaofahamu wewe. Mwenyekiti wao ni Field Marshal Hassan Dalali Handsome Boy. Karibu uweze kumtazama akifungua tawi moja miongoni mwa matawi makubwa hapa Mbagala la Kichemchemo. Yes, sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lokago pamoja na Josen Traders. Hawa ndio wanatupa nguvu kweli kweli.
Mwaga vyeo. Niacheni bwana.
Simba, Simba, Simba. Unajua hii shughuli mwenyewe yupo hapa na mwenyekiti wangu wa wilaya hapa, lakini sisi wazee ndio tunapewa nafasi. Basi ukipata nafasi ndio unasema hapo hapo. Mimi kwa majina naitwa Field Marshal Hassan Dalali, na kama utasahau jina langu unaweza kaniita Handsome Boy. Si unaniona? Mbona kina mama mnafurahi sana. Kwanza niwapongeze viongozi wa tawi. Unajua nimeona watu hapa, viongozi wetu wakubwa mmewaalika, nimefurahi sana. Nimemwona ndugu yangu Ali Bane mwenye ni katibu wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wote. Hebu simama kuone Ali Bane. Huyu ndio katibu wa matawi yote Dar es Salaam hii. Nimemuona mwenyekiti wa tawi kubwa kabisa Tanzania la mpira pesa, Ustaz Masudi Welia yuko pale. Ustaz, simama kuone.
Safi kabisa.
Kwa hiyo nimetembea kote sijaona mwaliko kama huu. Yaani yeye ndio watu wa kwanza kualika watu wakubwa kiasi hichi. Niwapongeze sana.
Piga makofi wewe. Tena amekupeni vyeo.
Lakini nataka kusema kitu kimoja. Wako watu wana tabia ya kuzuia au kufunika historia za watu katika vilabu vyetu vikubwa viwili, Simba na Yanga hivi. Wako watu wana tabia ya kufunika historia za watu. Sasa nyinyi bado vijana wadogo, hamjui historia za watu. Mimi nataka niseme hivi. Kabla sijawa mwenyekiti wa Simba, nilikuwa mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka 20. Na katika miaka ile nimekaa na viongozi mbalimbali karibu awamu 8. Nilikuwa nawaomba sana matawi ya Simba yaingie kwenye katiba, walikuwa wanakataa. Hiyo ndio ikanisukuma mimi kugombea mwenyekiti wa Simba sasa. Nawashukuru sana kina Hussein Simba wenzangu, kina Albani wakati ule walinisaidia sana kama viongozi wa matawi mimi kushika nafasi ya mwenyekiti wa Simba. Kitu cha kwanza nilichofanya ni kuwasilisha katika mkutano mkuu wa wanachama matawi ya Simba yaingie ndani ya katiba. Ndio mpaka leo yapo kwenye katiba ya Simba inatambulika. Kwa hiyo matawi yana nguvu kisheria, wilaya zina nguvu kisheria, mkoa una nguvu kisheria kwa mujibu wa katiba ya Simba. Wote wamo ndani humo sasa. Lakini aliyeingiza ni mimi Hassan Dalali Field Marshal. Hiyo historia haiwezi kufichwa. Watu wanaficha ficha. Mimi nasema wazi leo. Lakini mimi ndio mwanzishi wa Simba Day.
Yes. Na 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 day.
Ndio nimeanzisha ile Simba Day. Watu wanataka kuficha ficha. Msifiche historia za watu. Vizazi hivi hawezi kujua. Sisi tunakufa. Lakini pia ndio nimetafuta uwanja wa Bunju, nimewachia pale uwanja wa Bunju huko pale. Lazima vijana mjue hizo historia za watu. Lakini ninakuja ile kufungwa, kuchukua ubingwa bila kufungwa. Hakuna aliyevunja rekodi hiyo, hakuna. Azam wamechukua ubingwa, wametoa droni 7. Yanga wamechukua ubingwa, wametoa droni 9. Simba tumetoa droni 2 tu. Ili uweze kuvunja rekodi hiyo, toa droni 1.
Yes, ndio ukweli.
Acha ujanja ujanja, acha ujanja ujanja, acha usomjo usomjo.
Wasidanganyane.
Ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Lakini mimi niwapongeze sana. Imefika wakati sasa naona matawi yanafunguliwa kwa wingi. Ndio tunavyotaka sisi. Mkatafute kadi za wanachama, kwa maana ile za washabiki. Mnakuwa na Equity Bank. Nadhani mkurugenzi yuko hapa atatoa ufafanuzi.
Ili muwe washabiki, baadaye mnakuwa wanachama wa Simba. Tunataka tuwe wengi kama wanachama wa Simba. Tuwe na maamuzi kama wanachama wa Simba. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wangu wa Simba, hawa waliokuwepo na wale ambao waliopita, kwa kuendeleza jambo lile la Simba Day. Niwapongeze sana.
Makofi mengi tena.
Lakini pia nimpongeze Mohamed Dewji kwa kuendelea kutengenezea uwanja wetu wa Bunju ule. Maana mtu anatoa hela zake mfukoni bwana, lazima tumpongeze.
Piga makofi mengi kwa bosi Mo wewe.
Na niwapongeze wanachama waliochangia na muendelee kuchangia uwanja wenu. Ukichomwa na mimba utautoa mwenyewe. Sisi tumejenga majengo yale kwa makalai kuweka kichwani akiwa na zege. Yaani mnayoona pale. Mwaka 68 mpaka 71 tumefungua ile jengo pale. Tumejenga sisi kwa kununua tofali shilingi 1 tu. Uwanja utajengwa na sisi wenyewe. Tuchangie. Mkurugenzi wa uchaguzi anaweza akatoa namba hapa nadhani za kwenye benki kwa ajili ya watu kuchangia uwanja. Changieni uwanja wenu, jengeni. Nimeshakuwekeni uwanja ule pale upo. Nishautafuta. Tena siku tunakwenda kukagua. Ilikuwa saa 6 mchana, kumbuka mimi nilikuwa na katibu wangu Karuguda. Tumekutana na joka lina mita kama 12. Chatu ndio. Na sisi hatukuliona. Kuna mama alikuwa nyuma yetu, sasa akina baba, hamuoni mdudu anapita. Ilikuwa saa 6 mchana. Anatoka upande huu anakuwa anataka mbuyu mkubwa pale. Ameloa maji saa 6 maji kuna mvua.
Takuwa Yanga huyo.
Lakini tukamwacha akapita na sisi tukaenda kukagua uwanja. Wakati ni poli, ilikuwa ni poli tu kubwa tu kama masahika 25. Lakini kama joka lile lingetumeza uwanja mngeupata? Ah, msingeupata, au sio? Basi na sisi tupoe pongezi katika hilo manake. Au kumbukumbu zetu zisiachwe. La mwisho, nimefurahi sana. Mimi nakaa Mbagala. Wanaita Maji Matitu. Nyumba nyeupe, ni jirani zangu nyinyi. Huu mwaka wa 4 sasa, toka 2018 niko huku. Na mimi Mwanatemeke, mwenyekiti, na mimi Mwanatemeke. Huu mwaka wa 4 huu. Kwa hiyo karibuni nyumbani jamani. Na mkiwa na jambo lolote niiteni, mimi nitakuja mzee wenu. Unajua wakati ninakuja, niliposhuka pale nikaona kunyuma kuna, nilifikiri kampuni ya majani ya chai. Nikauliza hao majani ya chai wamefungua kampuni, kwa wale Yanga, sema basi. Basi mimi niwashukuru ndugu zangu, asanteni sana.
Makofi mengi. DJ, nilikuwa nimesahau.
Alikuwa amesahau.
Ni wazee, mzee mwenzangu kwa hapa. Mnyanyuke wazee wote hapo. Maanake mimi ndo mwenyekiti wenu, mwenyekiti wa wazee wa Simba Club. Mimi ndo mwenyekiti wa baraza la wazee. Wazee na wale vijana nyanyukeni wote. Njoni.
Tunataka tuliamshe dude.
Wewe DJ, hebu piga hiyo kitu hiyo.
Piga kitu. Haya sasa.
Field Marshal Mzee Dalali anakiamsha. Tazama mwana michezo. Yes! Kinachotokea hapo sio kwamba unaota, ni Field Marshal Mzee Dalali anacheza hapo, muasisi wa Simba Day, mwanzilishi, anacheza, anaruka magoma. Tazama kile ambacho anakifanya hivi sasa. Hauoti mwanamichezo, hauoti. Unachokiona ndio macho yako yanapokuambia ukweli, hauoti. Field Marshal Mzee Dalali, muasisi wa Simba Day, muasisi pia aliyegundua uwanja wa Bunju, Mo Simba Arena ukiitwa hivyo, ama Bunju Complex, uwanja wa Simba. Field Marshal ameungana na wazee wote wa tawi hili la Kichemchemu mpira na mipango Mbagala kuweza kucheza. Anacheza na vijana, anacheza na wazee. Ni katika uzinduzi wa tawi hili la Kichemchemu.
Asante, asante, asante sana.
Yes, haujaota mwanamichezo, ni kweli. Handsome boy anakwambia ni yeye. Ewa,
Mheshimiwa baba yangu wanataka
haujaota mwanamichezo, haujaota. Kile ambacho kimetokea hapo ndio hiko ambacho unachokiona.
jamani, nimesema muda ukifika nitatoa nafasi muje kupiga bao jioni siku hiyo.
Field Marshal Mzee Hassan Dalali, mtu chuma kweli kweli huyo.
Mheshimiwa Dalali,
Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi Tanzania, na Mapembe Lokago na Josen Traders pamoja na Robi Sportswear Vunja Bei, wakiwemo pia na Ndambo UPVC and Glass.
kwanza mimi kama kijana ndani ya Simba nikushukuru kwa ajili Takwimu fupi ulioitoa. Sio mimi tu, lakini pia hata baadhi ya wajumbe walikuwa hawaelewi haya mambo.
Mental Wata na Abdulaziz, endelea kuenjoy burudani ambayo anakupatia Mzee Hassan Dalali, Field Marshal Handsome Boy.
Makofi mengi kwa Dalali. Basi baada ya kusema hivyo, naomba tutambue uwepo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.